Oh, Bwana kubariki sana rafiki mpendwa. Nimesikia niongee na wewe jambo muhimu sana ambalo nimejifunza katika haya maisha. Naamini yatakusaidia kama vile yamenisaidia. Jambo ambalo nataka niseme na wewe ya kwamba hakuna asiyejua kesho yake. Hakuna ambaye kesho yake haijulikani. Na kama haujui kesho yako, natamani kuanzia leo ujue ya kwamba kesho yako inajulikana na lazima wewe mwenyewe ujue kesho yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 ya kwamba Mungu hazihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani chochote ambacho mtu ameweka kwenye udongo leo ni kile ambacho atapata matunda yake kesho. Chochote ambacho mtu anakifanya leo kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya dunia, kwa namna yote ile, chochote ambacho mtu anakifanya leo, chochote ambacho unakifanya leo, ujue ya kwamba utakivuna kesho. Namaanisha nini? Ya kwamba kesho yako inategemea na yale ambayo unayafanya leo. Yaani mtu akikuona tu au wewe mwenyewe ukiangalia tu mtu ambaye anatembea kwa namna fulani, mtu anafanya vitu fulani, mtu unaonaga tu kwamba huyu kwa namna hii huyu mtu ataishia fasi fulani, kwa namna hii huyu mtu atakuwa mtu fulani. Yaani huyu mtu akiendelea hivi, huyu mtu akiendelea kufanya hivi anavyofanya, huyu mtu atakuwa mtu fulani, au huyu mtu ataishia pabaya. Yaani wewe mwenyewe unaonaga tu kwenye jamii, kwenye society ambao unaishi ndani yake, ya kwamba kile ambacho mtu anafanya leo kinaonyesha kile ambacho atakuwa kesho. Na ndio maana wakati mwingine usijiulize kwa nini Mungu anaacha watu wabaya waendelee kuishi, watu wabaya kwa nini hawafi mapema, wanaishi maisha marefu. Sikia nikwambie, namna moja ya Mungu kuwalipa wale watu wabaya ni kwamba anawaacha waishi ili wasitoke duniani kabla hawajakula matunda ya matendo yao mabaya ambayo waliyafanya. Yaani usifikiri ya kwamba yule mtu mbaya anaishi sababu ni yeye kama ndo fulani. Hapana, jua kwamba Mungu anamwacha aishi ili yale mabaya anayoyatendea watu, mabaya aliyowatendea watu, mabaya namna ambavyo alitesa watu, namna ambavyo aliua watu, Mungu anamwacha aishi ili apate mabaya ambayo aliyapanda, sababu ni mbegu. Kila kitu ambacho mtu anakifanya ni mbegu. Na yani usitarajie kwamba utatoka hapa duniani haujapata mavuno, haujalipwa, haujapata mshahara ya kile unakifanya leo. Kiwe kibaya, kiwe kizuri, lazima uvune, lazima, lazima. Ndio maana angalia namna ambavyo unatembea, angalia maisha yako, angalia vile ambavyo unavifanya, namna ambavyo kunatendea watu. Wewe kazi yako ni kuharibu maisha ya watu. Wewe kazi yako ni kuharibu ndoa za watu, kuharibu huduma za watu. Yaani wewe wakati watu wanalia ndio wewe unacheka. Nikwambie, hautatoka hapa duniani kama na wewe haujalia namna ambavyo unasababisha vilio kwenye maisha ya watu. Hautakufa kabla haujalia. Lazima, lazima. Yaani Mungu anapatiaga kila mtu anachostahili. Usione mtu anateseka unasema unaanza kumwombea hata rehema nyingine, rehema nyingine unaomba bure. Yaani lazima upate matunda, matokeo ya matendo yako. Ndio maana rafiki, angalia kile unachofanya leo. Jiangalie vizuri, unatembea namna gani leo. Sema tu kwamba inatosha kwa yale mabaya umeyafanya, kwa mambo ya ovyo umeyafanya. Yaani ishia hapo, ishia hapo, ili matokeo mabaya yasizidi, yasizidi. Na Mungu ni wa rehema, sababu anasema yani leo leo tu, yani ukiamini na kumpokea na kuacha yote mabaya ambayo uliyafanya, hata kama uliua zambi, yani una mazambi yani nyekundu kama damu, anasema hivi, ukiomba tu msamaha, ukijitambua, atakusamehe na anakusafisha, unakuwa nyeupe nyeupe. Yani yale ya kale yote anayazima na anaanza kukuhesabia kuanzia leo tu. Ndio maana nakusihi kwa upendo wa Bwana, ishia hapo na mabaya, ishia hapo na maisha ya zambi, ishia hapa, ishia hapa. Chukua maamuzi ya kuomba Mungu msamaha ili Peji mpya ianze katika maisha yako na matokeo yako ya kesho yawe mazuri. Usivune mabaya, usivune mabaya. Yaani muamuzi ni wewe kwa yale ambayo utaamua dakika hii, muda huu. Yaani nikwambie, inaonyesha kesho yako ambayo itakuwa nzuri au bora. Mimi nakuombea ya kwamba Mungu akusaidie kuchukua maamuzi mazuri kuanzia saa hii, uanze kutenda mema na maisha yako ya kesho yawe mazuri sana. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Share hii video kwa mtu mmoja, share kwa watu wengi, na nitafurahi kusoma comment yako pale. Andika tu amen, andika nimesaidiwa, chochote ambacho unaandika kwenye comment ninasoma na nita react kabisa kwa moyo wa furaha. Mungu akubariki. Mimi naitwa Pastor Bienvenu Wanzire, nakupenda sana kwa moyo wangu wote. Shalom,